Katika moja kitu ambacho kimewasaidia watu wengi sana wafanikiwa kwenye maisha ni kuwa na hali ya kujiamini, yani kuwa na confidence. Leo tunazungumzia kuhusu kujiamini. Watu wengi sana wameshindwa kufanikiwa kwenye maisha na kukosa fursa nyingi za mafanikio kwa sababu ya kukosa hali ya kuwa na confidence, yani kujiamini. Tuko na moja kati ya kijana ambaye ataweza kutujuza na kutuambia mbinu mbalimbali ambazo mtu anaweza kuzitumia kwa ajili ya kujenga hali yake ya kujiamini na ushawishi kwa ujumla katika jamii. E bana, mambo vipi?
Fresh.
Karibu sana kwenye Hamasika.
Asante sana.
Unaweza kujitambulisha, jina lako ni nani?
Mimi kwa majina naitwa Mambo Masoud. Ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nasoma mwaka wa pili. Nasomea historia na sayansi ya siasa.
Leo tunazungumza kuhusu confidence, kujiamini. Watu wengi wameshindwa kufanikiwa kwenye maisha kwa kukosa hali ya kujiamini. Ni mbinu gani hasa watu wanaweza kuzitumia au mtu anaweza kuzitumia katika maisha ya kila siku ili aongeze hali yake ya kujiamini?
Cha kwanza kabisa cha kufahamu ni kuwa kujiamini, yani hali tu ya mtu ye mwenyewe kiakili kuamini kwamba anaweza kufanya jambo fulani. Hiyo ndio maana ya kujiamini. Tunapozungumzia swala zima la nini ambacho afanye mtu ili aweze kujiamini, kuna vitu vingi ambavyo mtu anaweza kufanya ili aweze kujiamini. Moja kati ya vitu ambavyo naenda kuvizungumza leo ni kwamba lazima mtu epukane na watu ambao wanakuvunja moyo. Yaani unapofanya kitu fulani kama jamii, amini kama kijana katika jamii, lazima uepukane na watu ambao wanakukatisha tamaa. Unafanya kitu fulani, maybe unafanya music, unasoma, unafanya biashara, sehemu yote uliopo, kuna watu ambao lazima watakuwa wanakukatisha tamaa. Wanakuja kwa maneno ambayo unapokuwa wanakuambia yanakufanya uone kama unachokifanya ni kitu ambacho hakina, yani hakizalishi. Kwa lazima uweze kuepukana na watu hao katika maisha ili uweze kufanya nini? Kujiamini. Kwa mfano, unafanya biashara, unauza matunda, unauza maji, lakini mtu anakuja anakuambia, katika mazingira hayo unafanya biashara hiyo, unafikiri unaweza kutoka lini? Ule mtu anakuja kama vile anakukatisha tamaa. Kwa hiyo katika maisha watu hawa wanakurudisha nyuma, wanakufanya usiwe na confidence katika biashara ambayo unafanya. Kwa hiyo lazima uweze kufanya nini? Ku eliminate katika maisha yako, kuepukana na watu ambao wanakukatisha tamaa. People who have negative, yeah, for you. Kitu kingine ambacho naweza nikazungumzia ni kwamba kuepukana na kuogopa kukosolewa. Yeah, fear of criticism. Ni kwamba watu wengi sana wanahofia sana kukosolewa, ndio maana wanashindwa kuwa na kujiamini katika kufanya jambo fulani. Mtu anafanya, yani the same, mtu anaweza kuwa labda anafanya biashara, anafanya music, lakini anashindwa kufanya kitu kwa kujiamini kwa sababu anahofia kwamba labda atakuja atakosea, akikosea watamkosoa. Na ukiangalia kwamba katika average kubwa sana, asilimia kubwa ya Afrika wa Tanzania tunaogopa sana kukosolewa. Yani mtu yuko tayari kufanya kitu ambacho yani watu fulani watamsifia, lakini kitu ambacho hakina uzalishaji mkubwa kwake, lakini anashindwa kuanzisha kitu, labda kama ana kipaji anashindwa kukionyesha kwa sababu anaamini kuwa anafanya nini, atakosolewa. Kwa hiyo hata kama yuko mbele za watu anakuwa anajificha kwa sababu anaamini labda akisimama akiongea atafanya nini, atakosolewa. Kwa hiyo tuepukane na hali ya kuona kwamba nitakosolewa. Yani epukana na hiyo hali ili kuweza kujengea confidence. Kwa hiyo inabidi uamini kwamba mimi naweza, kama ilivyo maana ya confidence kwamba mimi naweza. Kwa hiyo ile spirit yako kwamba ninaweza inakujengea confidence kwenye kile ambacho unakifanya, kama ni music, kama ni biashara, kama unapenda kucheza mpira. Kwa hiyo unaweza kuwa unacheza mpira lakini the way unavyofanya watu wanaweza wananikosoa, lakini ukawa unashindwa kufanya. Kwa hiyo ili kuweza kufanikiwa na kuweza kujikuta kwamba una confidence, lazima uamini kwamba mimi naweza. Ili kuweza kuamini kwamba mimi naweza ni kuepukana na maneno ya watu au kuepukana na hofu ya mtu kwamba huyu atanikosoa baada ya kuwa labda nimefeli kwenye kitu fulani. Mbinu ya tatu ambayo anaweza akatumia mtu ili kuweza kujiamini ni kwamba muonekano. Muonekano wa mtu lazima usadifu, muonekano wa mtu lazima ukujengee confidence, kwa sababu kuna mtu mwingine muonekano wake tu ulivyo, yani anajikosea mwenyewe kujiamini kutokana na muonekano wake. Mfano unafanya kitu fulani, labda wewe ni mtu ambaye ni public speaker au ni mtu ambaye unapenda kufanya kitu fulani ambacho unaonekana mbele za watu. Msanii lazima uvae kutokana na mazingira ambayo yani ni mazingira ambayo wewe unafanyia kazi au unapenda kufanya kazi. Ili uweze kujiamini lazima uonekane ambao mtu akikuona anasema ya. Unatoka hapo unaenda sehemu fulani labda kuomba ufadhili, unatoka hapo unaenda sehemu fulani labda kuomba kitu fulani, kuuliza kitu fulani, lazima mtu akikuona aseme ya, huyu mtu kidogo yani muonekano wako muaminishe mtu kwamba unachokifanya kweli keep real and you're very serious in life. Kwa hiyo presentation, physical presentation ya mtu kama ni mwanafunzi, yani whether you are, lakini lazima mtu uhakikishe kwamba ya muonekano wako unasadifu kile ambacho unakifanya. Yani inakujengea confidence sana, kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wanashindwa kujiamini kutokana na kwamba muonekano wao wakijiangalia, hata kwa sisi wavulana kwamba unashindwa hata kumwambia msichana mambo kwa sababu muonekano wako hauendani na nini na msichana ambaye unamuona. Kwa hiyo kitu cha nne ambacho naweza nikakizungumzia kinachomtengenezea mtu awe na confidence na kujiamini ni kwamba namna ambavyo mtu anatembea. Yeah. Yani unapozungumzia mtu kutembea ni kwamba unaweza kukombeleza watu, lakini kuna mtu mwingine anakuwa anatembea kama vile taratibu, anatembea hajiamini, anatembea anaangalia chini, unajua? Yani Hana confidence. Lakini mtu kwamba ukitaka uwe na confidence, ama unapokuwa unatembea, utembee fast, yani unapotembea ni unajiamini, unatembea una uwezo kumwangalia mtu, sio unatembea unaangalia chini, no. Unatembea uko fast, yani unakuwa uko busy na mambo yako, yani usiwe unatembea kama una mawazo fulani, unatembea kwamba unawaza wale watu wanaoniangalia waniangalia vipi. No, hutakiwi kujiuliza kwenye akili yako kwamba wanaoniona wananiona katika mazingira gani. Yani lazima uassume kwamba wewe ni mtu ambaye umetimia, wewe ni mkamilifu. Kwa hiyo unatembea kwa kujiamini. So the working style of somebody ina determine kwamba huyu mtu ana confidence kiasi gani, na inakujengea pia confidence kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kwamba unaweza kumdetermine mtu kwamba huyu mtu anajiamini au hajiamini kwa kumwangalia anavyotembea. Umemuita mtu anavyokuja tu, ya unaona kabisa huyu mtu ana aibu. Kama una aibu kwamba ni katika mazingira fulani unakuwa kama mtu hujiamini kwenye kile ambacho unakifanya. Kwa hiyo kama vijana au mtu yote katika mazingira yote ambayo upo unafanya kitu fulani, lazima uweze kujiamini. Kujiamini mojawapo lazima uweze kutembea, yani unapotembea mtu akikuona anajua kwamba ya huyu mtu anajiamini, anavyokuja tu mtu mwenyewe, huyu mtu hahofu chochote. Kwa hiyo lazima tuweze kujiamini katika mazingira kwamba unapotembea mtu akikuona tu aone kwamba huyu mtu ya anajiamini, huyu mtu anajitambua, anajua nini ambacho anakifanya. Lakini pia ambacho naweza nikazungumza kitu kingine ni kwamba lazima tuweze kujifunza zaidi. Yani tuhakikishe kwamba tunakuwa tuna source of knowledge kutoka katika maeneo mbalimbali. Mfano unazungumzia mtu ili uweze kuwa na confidence katika swala zima, labda mimi nasoma au labda mimi tunazungumzia swala la mpira, nachambua mpira, au labda ninafanya biashara fulani, ili uweze kuzungumzia kuhusu biashara labda ya kuuza magazeti, lazima mtu una knowledge kwamba nimesoma sehemu fulani, kuna kitu fulani kimetokea juzi, biashara fulani Morogoro ilitokea kitu fulani, ya wametoa taarifa labda. Kwa hiyo lazima mtu uweze ku find out source of knowledge, usome uweze kujua kwamba unapata details za mambo mbalimbali kuhusu career yako. Kwa maana labda wewe ni mcheza mpira, lazima uwe na taarifa kuhusu mpira, una faida gani, the current situation about football all over the world, nini ambacho kinaendelea kuhusu biashara ambayo unafanya. Kwa hiyo lazima tujifunze kuwa na kitu kipya, tujifunze kutafuta knowledge katika mazingira ya kile ambacho unakifanya. Okay, kitu kingine ambacho naweza nikizungumzia ili kiweze kumpa mtu confidence, kinachomtengenezea mtu confidence, ni mtu kuweza kukaa mbele za watu, darasani, kwenye mikutano, kwenye makongamano ya aina yoyote. Mtu hata kanisani anakaa nyuma. Kwa hiyo kimsingi lazima mtu ili uweze kuwa na confidence lazima uweze kukaa mbele. Ya pendelea sana kukaa mbele ya front line. Kwa nini nyuma? Watu wengi ambao hawajiamini wanapenda kujificha mbele, nyuma ya migongo ya watu. Hapendi kukaa mbele. Anaogopa kwamba akiwa mbele labda atauliza swali au utakuwa mtu ambaye yani utakuwa mtu ambaye yani kitokea kitu unakuwa wa kwanza. Kwa hiyo huwa anajificha nyuma, mtu hapendi kuonekana, anajificha nyuma, lakini huyo mtu hajiamini. Mtu anajiamini yuko tayari kukaa mbele kwa sababu anaamini kwamba katika muda wote akiulizwa chochote anaweza akajibu kwa kujua au kutokujua. Yaani haimaanishi kama mwanafunzi anayekaa mbele anajua kila kitu, no, lakini mtu ambaye anajiamini. Pia kitu kingine ambacho naweza nikizungumza kinachomtengenezea mtu confidence ni kwamba lazima mtu ujihusishe na kuongea mbele za watu, ujihusishe na yani interaction zako na watu ziwe, yani uweze kuwa na uwezo wa kuongea mbele za watu. Mwanafunzi labda au katika makundi yetu tunajua sisi vijana tunapokaa sehemu au mtu yoyote pia, usiwe msikilizaji kila siku. Lazima uwe ni mtu ambaye unaweza ukasimama ukahoji, ukasimama ukasemea kitu fulani, ukachangia, hata kama ni darasani umekaa au kwenye semina yoyote au kwenye group lolote, kwamba kuna mada inazungumziwa fulani, kuna watu wanaongea. Kwa hiyo lazima mtu unapokuwa unaongea na wewe kama unajiamini au unajitengeneza, lazima mtu uraise up hoja kwamba bana, kwa mimi ninachokiona hichi hapa kipo 1 2 3, au no, katika hii mada mimi naona kama vile mmeenda OP. Yani issue unazungumzia 1 2 3. Kwa lazima usimame uraise hoja yako wewe, uweze kuongelea kitu fulani, utoe hoja yako, mawazo yako, kwamba watu wanaokutazama au ulionao katika group discussion au kitu fulani uweze kujua kwamba labda huyu mtu naye anajiamini mpaka amesimama anaongea. Kwa hiyo ile hali ya kujizoeza mtu kuongea mbele za watu, kuinteract na watu, kuzungumza nao, kuhoji, inakutengenezea mtu unakuwa unajiamini katika jambo lolote lile pale. Kwa lazima mtu ana uwezo wa kuongea mbele za watu. That's all.
Naamini umeweza kujifunza juu ya mbinu mbalimbali ambazo unaweza kuzitumia kujenga hali yako ya kujiamini. Hii ni Hamasika Online TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pia na kushare kwa watu wengi zaidi.